Wakampigia boss, boss akushika. Tukakaa kama 5 minutes, tulipaka mahali gari, sijui ni wapi. Boss akapiga simu akasema, naona miss call yako hapa. Akasema, hey boss, tu sasa huyu tushamalizana naye, tumfanyeje huyu? Msimtoe, mzungusheni mpaka kesho asubuhi. Gari si ziko na mafuta, mzungusheni ama mkamweke mahali mpaka kesho asubuhi, mpaka ingia adabu yake, mtachonga. Wakasema tutachonga. Ikatuma tena 7500. Nasikia wanazitaja mpaka walikuwa wanataka kupigana kwa sababu walikuwa wanadhulumiana hizo pesa ndogo ndogo. Ah, kumbe wakati wakinichukua kwa nyumba niliachia dadangu simu. Simu yangu ako na ina password, dadangu anaijua. Nikamwambia mimi nachukuliwa na hawa watu, sijui kutafanyika nini huko. Ukiona 2 hours zimeisha hunioni, ingia, kuna namba za viongozi hapo, type message, tuma kwa group, watu wajue mahali niko na chenye kinafanya. Dadangu akatuma, akapigia watu, watu wakaanza kuleta pressure kwa mitandao. Sasa nafikiri waliona, nikasikia simu inapigwa, "Mpokonyeni hiyo simu." Wakanitoa kwa booth, wakanipiga makofi, "Lete simu, toa simu, kumbe una type hapa." Si una simu. Simu niliachia dadangu na huwa nimemwachia instruction because me I'm in politics na whatever we say it's risky, maanake yule ni kiongozi, mi ni mnyonge, so anything can happen. Nikaba simu nilimwachia dadangu, "Mbona ametype kwa group, watu wanajua tumekushika, sijui nini na nini." Wakaniingiza kwa gunia, tukaenda msafara mrefu, maanake tulikuwa tuko huko SGR, tukaenda msafara mrefu bila kusimama. Katikati tu ya njia mimi nilipoteza fahamu, nikazimia. Nikiamka, wakati naregesha fahamu, niko bado kwa gunia but niko chini, siko kwa ile, sisikii tena mdundo wa gari, niko chini. Nikafungua kamba kwa mkono, nikatoa ile gunia, nikiangalia hivi niko kwa nyumba ambayo haijamalizwa, ndani kuna matakataka, watu wanatupa takataka. Nikitoka nje hivi naona jaa kubwa, nimetupwa Mwakirunge huko kwa dump site. Sina viatu, nguo zimekatika, nimejikojolea, naumwa, sina hata shilingi ya kurudi nyumbani, hakuna mtu ajua niko huko. Ilikuwa saa 10. Nikatembea mpaka mbele, kufika kwa barabara, maduka ya watu, nikaona bodaboda, nikamwambia nipeleke kwetu, ukifika kwetu babangu atakulipa. Akanipeleka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikawa nimeishwa na nguvu kabisa, nimechoka. Nikamwambia wale watu, yule mdadangu anipe simu, nikapigia viongozi wa Mombasa, mi nimerudi saa hizi, kilichotokea ni hivi na hivyo. Wakaniambia wewe usilale, nenda hospitali. Na zile zile nguo zangu nikaenda hospitali kwa Yeshua Hospital hapo Bamburi. Yeshua alivyoniona ile hali yenye nilikuwa, akasema hii kesi ni kubwa, siwezi isikiza hapa. Hii ni kesi ya Coast General kwa watu wa gender, but kwanza ukaandike report. Nikaenda Bamburi police station, nikaandika report, tukawa tuko na OB, tukaenda Coast General Hospital. Kufika Coast General Hospital ilikuwa ni saa 12 imefika. Nikawaeleza wale vijana walionifanya hii issue na nikataja mpaka gavana wa Mombasa. Sasa ile kutaja gavana Mombasa ndio ikaleta shida pia. Daktari wa kwanza anakuja ananiangalia, anitibu, anaenda. Daktari wa pili anakuja anaangalia, anitibu, anaenda. Wale tulioenda nao walikuwa ni watatu. By the time imefika saa 2 watu walikawa wameongezeka, watu wangu wakafika watu karibia 20. Kukawa na kelele hapo Coast General, matusi kaanza, mbona mjamtibu huyu na mnajua amelawitiwa, mjampatia hata first aid, hamjamdunga sindano, hamjamfanya nini, na nyinyi mumekaa tu hapa. Wakakataa kunitibu. Coast General walikataa kunitibu, wakasema hii kesi yake ina siasa nyingi, itatuletea shida. Women rep wa Mombasa akaingia. Women rep wa Mombasa alipoingia akalalamika hapo, but wakakataa kumsikiza. Na kuna watu kutoka timu ya Sarai, Mheshimiwa Hassan Omar Hassan walikuwa wako hapo, wakaniingiza kwa gari, nikapelekwa hospitali kwa Kisauni Beyond Scope. Waliponiona Beyond Scope wakasema mbona amekaa sana bila kufanyiwa first aid. Nikafanyiwa first aid kwa emergency, nikapelekwa theater, nikapewa madawa, nikadungwa sindano za maumivu, nikaingia nikaojiosha, ndo niko hapa, nimejipata hapa leo. Na pia leo pia kuna mambo yanafanyika sielewi, manake jana nilikuja kuhudumiwa na daktari mmoja ama daktari wawili.
Leo kila mtu anayekuja kunihudumia wanakuja daktari 10 kwa wakati mmoja, wanatoa watu wote nje, kama kuna mgeni wanamtoa, wananioji maswali. Kwanza walijua kwamba kuna watu wa wanahabari watakuja kunioji leo, wakaniambia usikubali wanahabari wa kuhoji, manake hatuwezi kukataza na hatuwezi kuzuia, lakini ukikataa hawatakuhoji, utatuharibia jina la hospitali na utatuharibia sisi wengine kazi. Nikamwambia mimi siwezi kukataa wanahabari kutonioji, manake ni dhuluma nimefanyiwa na alinifanyia na nguvu Mombasa, na hii ndio njia moja ya kueleza uchungu wangu nipate kusaidika na mashirika ya kutetea haki za binadamu, viongozi na watu wa Mombasa wanisikie ile dhuluma niliyopitia, manake hii ni kutishia wakazi wa Mombasa na mabloga, so ina.